Tunafahamu ushirika unatutaka tumwangalie mtu wa kwanza ni mwanachama. Hali ya wanachama, tumeona kwamba chama chetu kimeendelea kunyanyuka. Tulikuwa na wanachama 1221 wakati tunaingia madarakani. Leo hii tuna wanachama zaidi ya 1654 mpaka tarehe 31, lakini mpaka hivi leo tumeshakamilisha wanachama karibia 1700. Kwa maana hiyo chama chetu kinaenda kinasogea mbele. Chama chetu kimepata mafanikio yafuatayo. Tumeweza kuenda kuhamia kwenye jengo letu jipya, na hapa lazima nitoe shukrani na pongezi sana kwa mkurugenzi wetu Mbosa pamoja na mkurugenzi wa bandari kaka yetu Mlisho Mlisho. Tangu chama hiki kinaanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 68 tulikuwa tunakaa kwenye majengo ya bandari bila bughudha yoyote, umeme bure, ulinzi bure, usafi bure. Lakini tukasema unapotaka kukua inakupasa angalau ufike sehemu useme sasa na mimi natoka nyumbani na kwenda kujitegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejenga jengo letu linalokidhi mahitaji yetu karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya Temeke, karibu na uwanja wa Taifa. Tumeweza kujenga ofisi yetu na tumehamia. Naomba tujipongeze. Lakini kupatikana kwa hati inayoridhisha, ushirika umekumbwa na hilo tatizo. Viongozi wa ushirika watakuja kusema hapa baadaye. Vyama vingi vimekuwa vinatembea na hati chafu kiasi kwamba ulitoka waraka wakati wa uchaguzi, chama chenye hati safi, viongozi waliokuwa madarakani hawaruhusiwi kugombea tena, kwa sababu hiyo zoezi limesemwa, limebembelezwa, limebembelezwa, imefika sehemu watu hawaelewi. Wakiamka vyama vingi vinajikuta vinapata hati isiyoridhisha kwa makosa ya kujirudia. Bandarini SACCOS tangu tumeingia kwenye utawala wetu ni miaka mitatu iliyopita, kila mwaka tunaondoka na hati inayoridhisha, hati safi. Sisi hayo tumeyachukua kama mafanikio, kwa sababu ili uamini hela zako ziko salama, uhakikishe zinakaguliwa na wale wakaguzi wanasema hapa hakuna kona kona. Lakini pia tumeweza kuwa tunapokea tuzo mbalimbali katika maadhimisho ya ushirika duniani. Mwaka huu tumefanyika Mwanza, mashahidi baadhi ya wanachama mlikuwepo. Tumekwenda jukwaani kupokea tuzo zaidi ya tatu kama chama bora, banda bora na chama ambacho kinaunga juhudi za KCBA. Tumeweza kupata hizo tuzo tatu, tumeziona kama ni mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, kingine mafanikio ni kupata mkataba wa mahusiano na mwajiri, kwa maana ya memorandum sisi na mamlaka ya usimamizi wa bandari. Hiyo kitu tulihangaikia sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwajiri anatufanyia lakini havikuwa kwenye maandishi. Mwajiri kwa kuthamini, kututhamini, ameweza kusaini mkataba huo, na sasa hivi tuko kwenye mikono salama. Tuna makaratasi yanayoonyesha kuna huduma tunazipata kutoka kwa mwajiri zipo kwa mujibu wa utaratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha huduma za wastaafu. Ilikuwa mtu akimaliza ajira yake mamlaka ya usimamizi wa bandari anaondoka kwenye chama. Tukasema hapana, wapo ambao wanahitaji kuendelea kuwa na sisi, na tumelifanikisha hilo, tumeweka kwenye sera zetu. Sasa hivi tuna wazee ambao walistaafu Bandarini SACCOS lakini wameendelea kuwa wanachama. Miongoni mwao ni mzee wangu Sinde pale anawawakilisha, lakini pia kuna mzee mwingine ambaye leo tumepanga tumpe tuzo maalum, alikwenda kubeba kitita kutoka katika taasisi nyingine akatuletea Bandarini SACCOS tumtunzie, ambapo tunampa faida kila mwezi. Naomba tumpongeze. Mheshimiwa mgeni rasmi, chama chetu cha Bandarini SACCOS kimekwenda kinakuwa siku hadi siku. Kama viongozi tumerudisha imani kwa wanachama, tumerudisha imani kwa wanachama kiasi kwamba mtaona tokea mwaka tumepewa madaraka tumeingiza wanachama zaidi ya 433, japo kuna wengine wanaingia na kutoka, lakini hiyo idadi ni moja kati ya mafanikio, na tunaendelea kutoa elimu kwa sababu ingia toka ingia toka nyingi tumebaini ni ile hali ambapo wakija watani zetu wakimwaga sera watu wanamwagika. Bahati mbaya na wala hatuchukii, kwa sababu hizo ndio changamoto za biashara.
Hizo ndio changamoto, lazima upate watu wa kufanya uamke na wewe uboreshe huduma zako, uboreshe bidhaa zako. Wasingekuwepo wale, inawezekana hata akili ya kubuni vitu mbalimbali isingekuwepo. Kwa niaba yenu niseme ninakushukuru kwa kuja, ninakukaribisha tena bandarini, na ninasema kwamba hapa ni bandarini na bandarini unapendwa. Tunaomba siku yoyote ukiitwa kwa jambo letu au jingine uweze kufika kututia joto.
Sisi kama management ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, wajibu wetu mkubwa ni kufanya zile shughuli za msingi za bandarini, lakini wakati unayafanya hayo lazima uangalie pia maslahi ya wafanyakazi unaowaongoza, kuona ile welfare yao inaimarika sawa sawa. Kwa upande wetu kama management na serikali kiujumla inatekeleza huo wajibu wa kuangalia maslahi ya wafanyakazi yanaboreka, lakini tuna wakati fulani unaweza ukatafuta njia nyingine za kuongezea pale ambapo yawezekana labda kuna uhitaji. Kwa hiyo tunapokuwa na vyama vya ushirika vya namna hii vinaongezea pale ambapo serikali imeshafanya, ina supplement pale. Ndio maana sisi tunayo Bandarini SACCOS, tunaiunga mkono, tunaisaidia sana ili iendelee kunawiri, kwa sababu wanaofaidika ni wafanyakazi wetu. Kwa mjumuiko huo utauona ule umoja na dhamira ya Bandarini SACCOS. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi kama sehemu ya management lazima niipongeze Bandarini SACCOS. Mara kadhaa nami pia nimeshiriki katika vikao vyao, na huo ndio uwazi wenyewe. Unapokuwa na uwazi kwenye uendeshaji wa SACCOS ambayo ina mapesa, kunakuwa na fitina kubwa sana, lakini ukiwa na uwazi, nadhani hata maneno maneno yanaweza yakawa yanaondoka. Bandarini SACCOS kwa kipindi ambacho sisi tukiwa kama management lazima tuwapongeze, kwa sababu ile migogoro tunayoisikia kwa wengine hapa hakuna. Na kutokuwepo kwa migogoro maana yake mambo yanaenda sawa sawa, na chama hichi kikienda sawa sawa, sisi kama management tunaamini shughuli zetu pia zitakuwa sawa sawa. Lakini kiujumla nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Bandarini SACCOS wanaenda vizuri kama walivyozungumza kwenye taarifa yao. Walikuwa wanaishi kwenye majengo haya, hivi sasa wana ofisi yao nzuri pale Uwanja wa Taifa pale, nzuri kabisa, ina facility nyingi kabisa. Hiyo pia ni moja ya indication kwamba they are growing, wanakuwa na fedha yao inaonekana inavyofanya kazi. Ni wasihi sana wanachama, hii ni mali yetu, na kwa sababu ni mali yetu lazima tuilinde, lazima tuipende. Inaweza ikawa rahisi sana kupata mikopo ambayo wamesema ndio product kubwa kwenye SACCOS, na ukawa na huruma fulani fulani kwenye SACCOS ukilinganisha na taasisi nyingine za kifedha ambazo masharti yake kidogo yanaweza yakawa magumu. Kwa hiyo la muhimu zaidi, lazima tupende hichi cha kwetu wenyewe, badala ya kuhangaika huko kwenye mikopo umiza ina kila aina ya majina. Kumbe kama unaweza ukajiunga na Bandarini SACCOS ikakupa nafuu sana ya kuondoa shida zako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari ina wafanyakazi wapatao 2700 hivi jumla. Kwenye kituo ambacho mimi nakiongoza Ina wafanyakazi 1717. Ukiangalia kwa taarifa tuliyosomewa hapa, kuna wafanyakazi wapatao 900 kama 80 hivi au 1000 hawajajiunga bado na Bandarini SACCOS. Sasa hatuna wajibu wa kuwalazimisha kujiunga, lakini sisi kama viongozi kwa umoja wetu hapa lazima twende tukawahimize wale ambao hawajajiunga na Bandarini SACCOS waweze kujiunga. Matarajio yetu sisi kama management, wafanyakazi wote wangejiunga na Bandarini SACCOS. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu ni mkutano wako, na kwa sababu leo wanafanya uchaguzi hawa, mimi rai yangu ni moja tu, fanyeni uchaguzi kwa kumchagua mtu ambaye anaweza pia akatupa utulivu na kutuhakikishia kwamba fedha zetu zinaweza zikawa salama.
Kwa hiyo ile nasaha ambayo ndugu yangu Mrisho ameisema kwamba tuchague viongozi ambao wanaweza kulinda fedha, hii itatokana na wanaochagua kama wao kipaumbele chao ni kuzilinda fedha. Yaani matokeo ya kiongozi is a reflection per se ya voters. Kama ameingia kuwa kiongozi na waliomuingiza ni wezi, msitarajie sifa ya uadilifu kwa kiongozi aliyeingia. Kwa hiyo mimi hoja yangu ya kwanza, sina matatizo na atakayechaguliwa. Naweza kuwa na matatizo na wanaochagua. Kwamba je, wanaochagua mtu huyu, nyinyi malengo yenu ni yepi? Tunaweza tukapiga kelele hapa kwamba mnamhitaji kiongozi huyu, kumbe nyinyi mmegenga kumtaka kiongozi atakayefungulia koki ili pesa zitoke kirahisi. Kwa hiyo wakati tunazungumzia kumpata kiongozi mwadilifu, nyie mkaona kama tunazungumza msamiati migumu kweli, kwa sababu lengo lenu ni kupata kiongozi mwizi. Sasa mimi I'm very sure kwamba wote tunamhitaji kiongozi mwadilifu. Niliwaambia kuna umuhimu mkubwa sana wa kutofautisha neno uadilifu na umaskini. Wapo watu bado wanadhani mwadilifu wa kweli ni yule asiye na mali. Sasa kwa sababu kuna connection kubwa ya kifilosofia kati ya umasikini na uadilifu, mara nyingi sasa tumeanza kuishi maisha kwa kupretend, na kiwango cha hipokresia kiko juu. The level of hypocrisy is very high. Kwa maana kwamba kwa kuwa dunia inajua uadilifu ni umasikini, basi unatend kuishi maisha hayo ili tukuhitimishe kwamba wewe ni mwadilifu. Na ndio maana wakati fulani unapokwenda hata mahali unaficha gari zuri, unakodi Uber. Unaficha gari zuri, unakodi Bolt. Watu wakitaka kuja nyumbani, kunakuwa kuna kanyumba fulani ambako umekatengeneza kakuonyesha kwamba ndio nyumba yako au umepanga, lakini kule kwako kwenye kagorofa hauoneshi. Tukikuuliza unasema hapana, wataona mimi mwizi. Sasa leo Bandarini SACCOS inatoa hizo changamoto, na ndio maana inakuruhusu kukopa mara 5 ya akiba ulionayo. Lengo ni kwamba ukiulizwa kwa nini umejenga kagorofa haka, useme siri iko Bandarini SACCOS. Kwa nini umenunua gari hii, useme siri iko Bandarini SACCOS. Hiyo ndiyo maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia inajaribu kuwapa watumishi wake confidence ili kufanya vitu vinavyoonekana, ili mradi vipite katika njia zilizo sahihi.
Kwa namna ya pekee kabisa napenda nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Siku hii imekuwa nzuri sana kwetu, na uzuri huu umenogeshwa zaidi na mgeni rasmi wetu kwenye mkutano wetu muhimu sana wa 55. Makofi mengi sana kwake. Pia napenda nichukue nafasi hii Kushukuru management ya mamlaka ya bandari kiongozwa na kiongozi wetu mkuu Bwana Mbossa na kaka yetu Mrisho. Mahusiano yao ya karibu sana na mheshimiwa mgeni rasmi ndio yametupa furaha yetu ya leo. Tunawashukuru sana. Napenda nitoe pia shukrani nyingi sana kwa hotuba hizi aliyoitoa hapa mgeni wetu rasmi. Hotuba hii imekuwa ina sehemu ndani yake ya ibada, sehemu ya shule, sehemu ya mafunzo mbalimbali ya kibinafsi na ya kilengo zima la mustakabali wa SACCOS. Tunashukuru sana. Naamini kabisa tutatoka hapa tukiwa tuna vitu vingi kichwani kwetu kutokana na hii hotuba. Kila mmoja ana mambo yake kichwani, anaenda kujitafakari ye mwenyewe, ana mambo anaenda kujitafakari nini ataifanyia Bandarini SACCOS kutokana na hii hotuba, au nini ataifanyia SACCOS yake huko anakokwenda, kwa sababu kuna vyama rafiki wako hapa leo. Naamini kuna kitu kikubwa sana tutaondoka nacho mchana huu. Tunashukuru sana, na nipende tu kusema kwamba hotuba hii ulioitoa kwetu sisi kwetu tunaichukua kama maelekezo. Sisi kama viongozi, sisi kama mwanachama mmoja mmoja, naomba tukakae tuitafakari. Sisi kwetu ni maelekezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tutaifanyia kazi, na tunaahidi siku nyingine ukipata mwaliko wa kuja kwetu utakuta wanachama wengine ambao wamejifunza kutoka kwenye mafunzo yako na hotuba yako ya leo. Nimepewa kazi ndogo sana ya kusema asante kwa niaba yenu, na ninapenda kutoa shukurani nyingi sana kama uongozi wa Bandarini SACCOS na wanachama, wawakilishi na wajumbe wote, tunasema asanteni sana meza kuu. Nashukuru.